Karibu Malula TV.
Yes, mambo vipi, mambo ni aje? Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Malula TV na leo tunapiga story na waendesha bajaji mkoani Shinyanga. Tutajifunza mengi zaidi, lakini pia kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuzungumzia changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye swala zima la usafirishaji. Leo bana, Malula TV tunapiga story na waendesha bajaji, usafirishaji kwa kutumia chombo cha bajaji. Tunakwenda kupiga nao story. Naamini ya kwamba katika maisha siku zote kuna changamoto za hapa na kule, kuhakikisha kwamba tunajipamba, yani tunapambana na kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukajikwamua. So tunaweza tukapiga story na waendesha bajaji mkoani hapa Shinyanga ili tuweze kufahamu zaidi. Langu jina naitwa Captain Beka, lakini nyuma ya kamera ni CEO Malula. Tuanze tukapiga story na waendesha bajaji mkoani Shinyanga. Wana mengi zaidi ya kuzungumza, lakini mimi sielewi hayo mengi yapoje. Tuanze tukapiga nao story. Yes, mtazamaji wa Malula TV, na hapa tunapiga story na moja kati ya madreva wa bajaji hapa mkoani Shinyanga, tukasikie mengi kutoka kwake, na bajaji yake bwana imeandikwa Sharo Millionaire. Sasa tutafahamu asili ya jina hii ni nini. Mambo vipi bro?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Sharo Millionaire.
Sharo Millionaire. Hivi ili neno Sharo Millionaire, ili jina la Sharo Millionaire ilikuwaje?
Hili jina nilipewa na mzee mmoja hivi ambaye alikuwa ni abiria wangu mteja. Kipindi hicho na bajaji yangu mpya. Huyo mzee ndo akaniambia mimi nitakupa jina ambalo itakufanya ufahamike mjini. Yaani brand.
Brand.
Brand ambayo itakuweka mjini. Maana ukiwa mjini hapa lazima uwe na brand ambayo itakufanya uingize hela.
Na brand. Kwa kuanzia hapo likaanza kutumika Sharo Millionaire.
Kuanzia hapo mpaka leo kama miaka 10 imefika.
Eh bana, Sharo Millionaire na tayari limeshafahamika.
Tayari kabisa imeshafahamika
Umesema unaitwa nani?
Sharo Millionaire.
Sharo Millionaire. Tungependa kufahamu changamoto ambazo mnakumbana nazo nyie waendesha bajaji kwa ujumla.
Changamoto ni kazi tu, kazi hamna. Unaona kama
Kazi si ndio hii hapa ambayo unaifanya ya uendeshaji bajaji. Sasa changamoto ambazo unakumbana nazo
yaani ukiwa barabarani
ukiwa barabarani, ukiwa kama hivi umetulia.
sana sana ndo kama hivyo, yaani miezi kama hii mwezi wa kwanza biashara unakuta hamna, umekuja hapa asubuhi unasubiria abiria, hata abiria uone anatokea wapi.
Kwani hapo nyuma kidogo biashara ilikuwaje?
Nyuma inakuwepo kuanzia kwa mfano kama mwezi wa 5, wa 6, wa 7 huko kuendelea, lakini ikishafika mwezi wa kwanza wa pili ndo kama hivyo unaona tumekaa tu.
Labda kipindi cha nyuma kuanzia asubuhi mpaka unakwenda kupaki ilikuwa inaingiza kiasi gani kwa jumla?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni tulikuwa tunaingiza 50, wakati mwingine 40, 30 umekosa. Sasa hivi unaweza kaishia 15,000, 18,000, 20. Ndio hivyo.
Okay, lakini kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakitokea hapo kipindi cha nyuma, walikuwa wakihusishwa sana wasafirishaji bajaji, mnakuwa mnahusika sana kwenye baadhi ya matukio ya uhalifu. Nyinyi kama wanabajaji, waendesha bajaji, pengine mlilichukuliaje hili swala na nyinyi kama waendesha bajaji hili swala mmelichukuliaje, lakini pia mmeweza kulisolve vipi?
Sasa hivi sidhani kama kuna matukio ya waendesha bajaji. Waendesha bajaji nadhani ni watu wastaarabu sana. Maanake mwendesha bajaji unakuta tunafahamika, tunaagizwa na watu wakubwa. Sidhani kama kuna hayo matukio. Sisi nadhani hatuna matukio. Tuna mwenyekiti wetu, tuna katibu. Kwa hiyo kila mtu anafahamika. Sisi tuna daftari letu ambayo mwenyekiti anatambua watu wake.
Okay.
Kwa hiyo sisi yani tuko vizuri.
Yes, of course mimi ni kushukuru sana.
Haina noma kaka.
Yes, mtazamaji wa Malula TV bwana, nikasema da bwana nisihoji tu, ni ujaribu usafiri wenyewe jinsi ulivyo, au sio? Naamini ya kwamba ni usafiri safi, usafiri ambao unasafiri pasipo kuchoka. Mambo ni mazuri kweli kweli, lakini tunapiga story na moja kati ya madereva. Mambo vipi?
Asi safi kwema.
Kwema kabisa bro.
Asi namshukuru Mungu, vipi hali?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Pole na majukumu.
Nawe pia pole, ila mimi ndio nijipe pole sana kwa sababu nimekaa tu sina kazi yoyote.
Bana, hii hapa nayo ni kazi pia.
Kazi gani? Kazi ya kuangalia watu. Hebu angalia tu asubuhi kama sasa hivi mimi nimekaa sina kazi yote hapo, ukiangalia mimi na familia. Hapo ukiangalia kwa town hapa ukitumia hesabu ndogo 10,000 15,000. Leo mimi nimekaa hivi na ni chombo changu kinazidi kuchoka. Kwa hiyo kwa haraka haraka bwana, maisha hapa mimi nakwambia ukweli, uongozi wa serikali ndio unatuumiza.
Uongozi wa serikali.
Ndio uliotuumiza.
Ni kwa nini uongozi wa serikali?
Unatuumiza kwa sababu haujapanga miundombinu ya maisha vizuri. Kwa mfano labda nikwambie, kila kata ina masoko. Na masoko hayo ili yaweze kufanya kazi inatakiwa ifanyaje? Labda nikupe tu mfano mdogo. Yaani iko hivi, ili soko liweze kufanya kazi inatakiwa waangalie mizigo inayotoka mikoani. Kwa mfano kuna karanga, kuna maharage, kuna ndizi, kuna viazi vya Ulaya. Wazisambazi katika yani masoko mbalimbali, na maana hata mimi nitaenjoy kwenda na bajaji, narudi na wateja. Bajaji za hapa zinatembea kwa kupigiwa simu. Aiza vinginevyo, yani naifanye kazi kwa kufanyaje? Kwa kupata mgonjwa. Yani mimi naomba dua wagonjwa wapatikane ndio nifanye kazi. Mgonjwa kama anapatikana nimkute barabarani, nimpakie kama kawaida. Leo hii unapigiwa simu, njoo labda Ndara, njoo chukua mgonjwa. Namwambia mtu bei, anasema kwa sababu tuna mgonjwa. Kwa hiyo ina maana sisi au viongozi wa serikali wanaumiza wananchi gharama zao. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kwa mfano soko la ndizi litupwe Bushushu. Ina maana duka la jumla litajipeleka Bushushu. Mama ntili atafanya kazi. Umenielewa? Kutakuwepo na makagu kule watafanya kazi, guta litaondoka hapa litabeba watu litafanya kazi, na guta tu likijaza mafuta peke yake limeshachangia serikali kama kawaida. Leo angalia masoko yamerunduka katikati, soko kuu ni jina. Soko nguzo nane ndio inaonekana ni kubwa, alafu ni ndogo katika hesabu, lakini yani wanashinyanga wote ndio wanaemelea hapa. Kambarage hii hapa, na kwanza masoko yenyewe karibu karibu, mtu anaweza kafanya maemezi hata kwa miguu. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna kazi. Na hapo ulipo naona nilivyoniona hivi nimekaa sokoni, ina maana mpaka mtu awe na mzigo mkubwa ndio nifanye kazi. Lakini kama hana mzigo ni beskeli, boda boda. Lakini vile
Kuna msemo unaosema kwamba mtembea bure sio sawa na kama mkaa bure.
ndio
Pengine umesema kwamba tangu asubuhi umekaa hapa, hakuna uwezekano wa kuzunguka kutafuta abiria hata barabarani.
yani ni hivi, labda nikwambie kwa mkurugenzi aliyopita na unaona sasa hivi, labda nikwambie maendeleo nayaona labda za haisi zinazoenda Shinyanga, Mwawaza, Ibada kule Korandoto, sawa? Ni sisi ndo tulipiga kelele watu wa bajaji. Tulimwambia mkurugenzi, kwa nini unaumiza wananchi gharama za maisha namna hii? Hem, tutangazie bajaji 500 500. Trip town. Yaani ina maana mimi nikienda hapa nishushe hapo nipandishe mwingine, lakini leo hii zunguka na wewe huwezi ukaona. Ila kwa baiskeli. Unajua tatizo wanashinyanga leo wako hivi, wanataka wafikishwe kwenye nyumba, ndio maana wanapanda baiskeli, wanapanda bodaboda. Lakini ingekuwa wanakubali kuachwa njiani anamaliza hesabu mwenyewe. Ndio maana nimekwambia hivi, mimi napata abiria mpaka niwe na mzigo. Yaani bila kuwa na mzigo ina maana sijafanya kazi. Si umenielewa bwana? Kwa hiyo maisha yetu ni hati hati.
Una miaka kama mingapi hapa Shinyanga?
Yaani hapa 96 niko hapa mzee. Sasa hata leo nina familia yangu, hata leo familia yangu naiogopa hata niachanishe vipi pamoja kwamba mimi ni mzaliwa wa Singida.
96 mpaka leo.
Sawa bwana. Singida ukienda bajaji zikijipanga hivi ni 80, zinazorudi hivi ni 70 au 90. Umenielewa bwana? Lakini hawa watu ndio yani neo kulalamikia mimi wanatumiza, sio kwamba huwa hawatembei. Wanatembea lakini wanashindwa kujifunza ni nini hawa watu waliweza na sisi tunashindiwa nini. Sijui umenielewa bwana. Tena ingewezekana kama mkurugenzi angekuaga anaweza kaita hata walala hoi, tungemwelekeza tu namna kuishi sisi na angejua maisha ya watu yangeendaje. Kwa sababu wewe unakuta mtu yuko ofisini hajui mizunguko ya watu inaendaje. Mimi nafikiri kuna mkuu wa wilaya mmoja nilikuwa namfurahia sana. Sijui alikuwa anaita nani, amehamishwa wakati yule bwana alikuwa anaita, ukiongelea swala la ardhi kuna afisa ardhi, ukiongelea swala la idara maji kuna afisa idara maji. Yaani anaita njooni mtoeni matatizo yenu na maoni yenu jinsi maisha yanavyokwenda. Ndio maana ningekwambia hivi, kama ingekuwa kuna uwezekano mkurugenzi aweze kuita watu walala hoi, aulize tu maswali yake na nini, tusiwe na uoga naye ili tuweze kumpa 1 2 3. Unajua mtu mmoja wanasema kidole kimoja kiui chawa. Mtu mmoja, ndio maana sasa hivi naweza kusema hivi mkurugenzi sasa ndio anajenga hii Shinyanga.
Mtazamaji wa Malula TV, kama ulivyoweza kumsikia Asman Abdalla Musa kwa kile ambacho amekizungumza hapa, changamoto ambazo anakumbana nazo, chanzo cha yote haya ni kipi? Mimi nakwambia tu ya kwamba kazi yetu sisi ni moja tu, kukusogezea taarifa muhimu zinakufikia popote pale ulipo na kuweza kujifunza zaidi. Lakini tumeona kuna kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na mkurugenzi, lakini tumeona kwa upande wa mkurugenzi kuna mambo makubwa sana ambayo ameyafanya hapa Shinyanga na anaendelea kuyafanya. Pengine una neno gani lingine kwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga?
Yaani kwanza labda nimpongeze mkurugenzi, japokuwa simjui na mimi hanijui. Nimpongeze kwa haya anayafanya, lakini lingine ni kwamba hivi atuite walala hoi. Mimi najiita walala hoi kwa sababu hatuna kazi, tunayanika mabajaji kama vile tunayauza.
Ili tuweze kupanga mikakati, tumpe mawazo ya kupanua huu mji. Huu mji eka ukuta umefinywa, hatuwezi kumlalamikia. Kwa mfano, kuna issue moja ambayo mimi naweza nikawaza kiakili mbovu, na maana naweza nikampangia bwana stendi, baadhi ya stendi avihamishe. Kwa mfano, kuna stendi inayotoka Mwawaza, anaweza kaiachia pale pale hospitalini. Watu wa bajaji wakawa wanachukua watu wanaleta mjini. Sijui umenielewa? Kuna stendi nyingine ambayo inatoka Odishinyanga, anaweza akaihamishia hata kama lile pale soko la Bushushu pale, watu wakawa wanaishia pale, bajaji zinafanya kazi. Kuna stendi nyingine vile vile ambaye naiwazia kiakili yangu ya kutoka Ibadakuli, anaweza akaichia Bugweto, watu wa bajaji wakafanya kazi kama kawaida, bei yake labda iwe 500 500 ili tusiwadhulumu wananchi sana, unaona, ili tuwe kuna kamzunguko kakubwa. Alafu vile vile kuna stendi nyingine ambaye inaweza ikawa inatoka Tinde, hiyo anaweza kaiachia wapi? Unajua VETA pale kwenye lile shimo, yeye akijenga hata yaani akijenga choo tu hata aseme bwana stendi liko hapa, mbona kitaeleweka. Unaona sasa hivi mimi kwa wazo langu au kwa akili yangu mimi najua hawa hata Watinde wanapigwa sana faini barabarani, lakini wakiwekewa stendi yao maalum, kwa mfano waishie VETA, wakishaishia, ili ni wazo langu, lakini sasa kama atalikubali, kwa sababu sijui, sitajua kama atalikubali, anawawekea choo na nini, mambo mengine anaanza kujiweka sawa. Unajua mfanyabiashara mara nyingi ukishamwekea kwanza kitu fulani, yeye mwisho wa siku yeye mwenyewe ndio anaanza kujipanga kuweka mabanda na nini, mwisho wa siku na nini, serikali ndio inaweza kuja kumboreshea zaidi. Sasa uwezekano huo upo, na sisi tukafanya kazi kwa kasi sana. Kama nilivyokuambia, bajaji zitajipanga 30, zinarudi 20, zinakwenda, hatutakaa hivi. Pia muone mtu barabarani tu papa anapiga mkono, anapanda, anapigwa ana chini, mwingine anapanda, ndio issue zilizoko. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nahisi cha kwanza mkurugenzi tukutane naye. Atutafute sisi walala hoi, tena ikiwezekana atafute hata watu wa bajaji kwanza. Mwisho wa siku ataanza kutafuta wengine anayewajua tena kwamba watamsaidia mawazo. Ya kwangu ni hayo.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, kama ulivyoweza kumsikiliza hapa Bwana Abdalla, kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza zaidi tangu 96 mpaka hivi leo yupo hapa na kazi kubwa ni uendeshaji bajaji. Ni mengi zaidi ambayo wamezungumza waendesha bajaji na ni mengi zaidi ambayo kama kiongozi unatutizama kwa muda huu, naamini ya kwamba yatafanyiwa kazi. Changamoto ambazo anakumbana nazo ni kipi pia kiweze kufanyika. Kumbuka langu jina Captain Beka, lakini nyuma ya kamera ni CEO Malula. Endelea kuenjoy. Yes, of course bado tunapiga story na waendesha bajaji mkoani Shinyanga hapa. Ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo wanapokuwa katika masuala zima ya usafirishaji? Na hapa nipo na bro hapa. Mambo ni aje?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani bro?
Bwana, mimi naitwa Mwogo Mchungu aka Nguzo Nane almaarufu sana.
Bana, hilo neno la mhogo mchungu, hilo jina la mhogo mchungu imekuwaje ukaitwa mhogo mchungu?
Nakumbuka ilikuwa ni kuanzia 99 na kuja mpaka mwaka 2000 nilikuwa naonyesha video eneo moja la Nguzo Nane, mzunguko wa majengo ya CCM. Sasa tulikuwa tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni mchezo mmoja tu wa bishanga ulikuwa unachezwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo niliandika kwenye kibao nikaandika kwamba mchezo Sterling wa mchezo wa Jumamosi Sterling ni Mwogo Mchungu.
Bana.
Kwa hiyo Wasukuma kaunganisha moja kwa moja, badala Sterling Mwogo Mchungu yule wa Dar es Salaam nikawa ni mimi.
Kama mhogo mchungu.
Ndio mimi.
Bana.
Almaarufu ndipo lilipoanzia pale.
Bana, na wazo hilo nani alikupa?
Wazo hilo la kunipa nilikuwa nalo wakati paka natoka nyumbani kwetu sisi, mimi bwana, mimi ni mzaliwa wa Tabora. Mpaka yani kutoka kule yote haya ni maisha changamoto.
Tabora ni kubwa mzee wangu, kuna ushirika chemchem, au sio?
Chemchem. Chemchem ndio nimezaliwa huko.
Na kwa mtazamaji ambaye anatizama hivi sasa Malula TV, mfano pale yani ukishashuka Tabora, eneo maarufu ni lipi?
Eneo maarufu. Eneo maarufu ni Mwanza Road.
Mwanza Road. Okay, safari yako ya kutoka Tabora mpaka Shinyanga ilikuwaje?
Na safari yangu kwa kweli ilikuwa ni ya changamoto kwa sababu nilikuja nikiwa niko juu ya lori. Naona ndani yake nimepakia mahindi, lilinitoa mpaka kule mpaka kunifikisha mpaka hapa. Nilikuwa yani sina ndugu wala nilikuwa sina jamaa, lakini nilikuja mimi mwenyewe katika changamoto ya maisha yangu.
Na hii biashara ya kuendesha bajaji ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka
Ndio. Nilianzia mkoa wa Shinyanga huu. Nilianza na kuendesha guta, matokeo yake nikaachana na maguta nikaingia kwenye biashara kuendesha bajaji za abiria.
Yes, yaweza kuwa mtazamaji wa Malula TV anakuwa anajiuliza guta maana yake ni nini? Unaweza kumueleza?
Ni bajaji ya mizigo.
Bajaji ya mizigo yenye tairi tatu.
Ndio. Yenye tairi tatu.
Yes. Naamini ya kwamba katika safari yeyote huwa kuna changamoto za hapa na pale, pengine katika usafirishaji wa abiria kwa kutumia usafiri wako huwa bajaji, changamoto ipi ambayo huwa unakumbana nazo?
Ndio.
Changamoto kwa sababu unakuta yani jinsi kila mwaka maisha huwa yanabadilika sana. Unaona? Nakumbuka mwaka jana mtu ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa bajaji na ukaweza kufanikisha hela, lakini kwa hali ya sasa hivi ilivyo, maisha yalivyokuwa ni magumu. Kwa kweli inatupa changamoto ndani ya sisi wenyewe waendeshaji mpaka kwa matajiri zetu. Unaona, kwa kweli ni changamoto ambayo imekuwa ni hali ni ngumu, haieleweki, mteja unamtolea wapi, yani haijulikani, bali ni kwa tumejianika hapa juani. Yani kama vile ziko kaoshi, kumbe ndo zinasubiria wateja.
Ina maana huwa ni utaratibu kwamba mnapaki tu sehemu yeyote, hakuna haja ya kuwa unazunguka unatafuta abiria.
Hapana. Utaratibu wa bajaji kwamba tulionao mkoa wa Shinyanga na kila kijiwe kina utaratibu wake. Sisi kijiwe chetu hiki tuko nguzo 8. Tuna bajaji jumla ziko 8 ambazo zinapaki hapa
Kwa hiyo kunakuwa na orodha kabisa ambayo imeshaorodheshwa kwamba kwa nguzo 8 bajaji 8.
tayari. Mpaka serikali inajua kabisa kwamba bwana nguzo 8 kuna bajaji ziko kadhaa. Basi unaona.
Okay, ulishawahi kupata changamoto yeyote, umempakia abiria lakini kuna uharifu ambao uliweza kutokea?
Kwa kweli nilipata ajali. Ilikuwa ni mwaka jana eneo moja Karogo. Ile ajali ile nilisababishiwa na kijana ambaye alikuwa na gari pale. Kuna barabara 4 ambayo mimi nilikuwa barabara ya nje, yule ambaye alikuwa nyuma yangu yeye alikuwa yuko barabara ya kati. Unaona, ambayo inatakiwa watembee tu watu wenye mwendo kasi. Sasa sisi ambao wenye miendo midogo inabidi tutembelee barabara ya nje. Unaona, bahati nzuri na mbaya alipofika pale maeneo ya Karogo tukijua kabisa kwamba ananyoosha. Sasa sija kuiona indicator au mimi sikuiona indicator yake. Alikata ghafla. Hapa alipokata ghafla mimi nilikuwa na watu wanne, matokeo yake nilipata ajali hapo Karogo.
Bana, mimi nikupe pole, lakini naamini kwamba hivi sasa unaendelea na afya njema,
Yani niko vizuri kabisa, yani niko vizuri, niko jiwe kabisa lile lile, yani ambalo kwamba yani halimegwi wala halimong'onyolewi.
au sio? Bana, umetisha sana.
Asante.
Mtazamaji wa Malula TV, kama ulivyoweza kumsikiliza hapa, anakuambia Mhogo Mchungu ni moja kati ya jina ambalo alikuwa nalo zamani. Unajua bwana, kipindi cha nyuma kuna movie ambayo ilikuwa ikitizamwa sana. Umesema ni movie gani hiyo?
Bishanga.
Bishanga. Bwana, Bishanga ilikuwa ikitizamwa sana na ilikuwa ni siku ya Jumamosi peke yake.
Peke yake.
Akaandika kwamba steering ni mhogo mchungu. Sasa watu wakaona bwana iwe mhogo mchungu tu ndo mshikaji bwana, jina hilo likaja mpaka kwenye bajaji. Yes, mtazamaji wa Malula TV, tumepiga story na waendesha bajaji kutoka maeneo ya Nguzo Nane hapa. Naamini kwamba ni mengi zaidi ambayo wameyafikisha katika uongozi. Kikubwa zaidi, usafiri wa bajaji umekuwa na changamoto nyingi sana. Sasa swali la kujiuliza, unasafiri na usafiri gani? Bajaji, pikipiki? Lakini leo tumepiga story na waendesha bajaji maeneo ya Nguzo Nane hapa, na ni mengi zaidi ambayo wameyazungumza. Langu jina Captain Beka, nyuma ya kamera CEO Malula. Tukutane tena kwa mara nyingine. Yeye.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.